Nisamehe. Lakini wakati mwingine Mungu anataka kufua afumbe watu. Tusishangae watu wa Mungu, tusishangae, tusishangae. Ile watu kuto kujua. Tusishangae. Tusishangae. Wakati mwingine ni mpango wa Mungu kwamba ufike wakati watu wakudharau. Ufike wakati watu wakudharau, wakuone vibaya, wakuone kama mtu asipokuwa na maana, ili ushuhuda baadaye watu wakisikia masikio ya wawashe. Na mimi nataka jioni ya leo tutakapoenda kumwomba Mungu, Mungu aamue kwenye maisha yetu. Yamkini, yamkini, yamkini kuna watu walitamka matamko yao, lakini sisi hatukuambiwa, hatukugundua. Ni wakati wa jioni ya leo kuyafuta matamko yao waliotamka juu ya maisha yetu. Yamkini kuna namna moja au nyingine tulisinzia, lakini Yesu aliye mkuu anaenda kuleta jambo yetu ambalo lilichukuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta kuwa na amani na watu wote, ili Mungu awe mwamuzi kwenye maisha yako. Sababu Mungu amesema ya kwamba atakupigania nawe utanyamaza kimya. Kama atakupigania na wewe utanyamaza kimya, hakuna haja ya kupigana. Kama yupo hakimu kwenye jambo lako, kuna haja gani ya kuongea? Wapo mawakili, ndio tunafanya hizo kazi. Wakili anaposimama kwenye kesi ya mtu fulani, maana yake amebeba uhusika kwenye kesi ya mtu. Huyo mtu anaweza asije mahakamani, ila hakimu au mwanasheria nikaenda mahakamani kwa niaba yake mpaka mwisho wa kesi, huyu mtu ameshinda, hajafika nyumbani hata siku moja. Kwa hamna haja ya kuongea, yupo hakimu, yupo hakimu wa mahakimu kukutetea, yupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hamna haja ya kujitetea, hakimu si yupo? Yupo. Bwana asifiwe. Ongea na Mungu, ndio namaliza hivi. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, zungumza naye. Ongea na Mungu alafu uzungumze naye. Kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 26, Mungu anasema unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna sababu ya wewe kumkumbusha Mungu. Ipo sababu ya wewe kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, ni kweli kwenye maisha haya kuna watu wananitazama vibaya, kuna watu wananizungumza vibaya, yupo shetani ambaye anapingana na maisha yangu, yupo, yupo. Mungu anasema shetani ni kama mshtaki wetu. Simama, simama pale ulipo. Mungu anasema shetani